Hit Stars News.
Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote.
Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote. DFTV.
Number one. Yeah. Yeah. DJ Benten et Flag Tag comme captain. Je vais grandir quelque part dans le monde. Je vais tout péter, tout cracher comme il monte. Yeah, trésor caché, on est tous les mêmes devant le monde cassé. Qui je peux faire la confiance? Qui va garder la conscience? Wake up, play hard, je suis comme un fou. Pompou, hip hop, kung fu. Tu veux du boulot? Pisse mes toilettes. Tu fais des saloperies, tu mourrais comme une bête. On y rossé, on va dicter. Vendre la cocaïne pour l'un big Benz. Yeah, Bonnie to my boss, bitches, captain, Sigamikoros, Bienten.
Hey, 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 hey,
DJ Benten, yeah, ndatesa babana nkashusha kaname gitanda nkacana ndabigira bien sinkubabaza amazing girl turapapaza njegeza uburiri papa mitrailleuse duhuza imibiri kat kat kita crazy zobyara amahasa ubushuri je nkunda kurasa
hey, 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 hey. Ah!
yaga.
Yaga! Welcome to the house.
Asante sana oyo
Bain Turo. Ewan. Ndakubona ndakuzi ku ndirimbo ya Sister Deborah. Hageni watangiye kunyemeza.
kabisa for long time na umesapoti sana kweli.
Unaviona? Yeah, kwenye Sister Deborah.
Shut up.
Ndabaramukije mwese na sasa watazamaji wetu wa DFTV 257, myself ni DJ Fan. Unaweza kaniita Queen of Interviews au kaniita jina lingine Bain Turo, la haraka unaweza kaniita.
We ni kiboko yao kabisa.
Bwana, nashukuru sana kuweza kufika kwenye DFTV kwa mara ya kwanza na kukaribisha sana Bain Turo, Sister Deborah.
Shukran sana, shukran sana.
Ulikuwa unalipoaga toka zamani ndugu yangu. Sasa hivi uko Kenya Empire.
Ndio hivyo kabisa, niko Empire Avenue.
Unajisikiaje? Hebu kwanza wasalimie watazamaji wetu.
Bana, nawasalimia nyinyi wote na nashukuru sana kwa pongezi zenu na sapoti zenu. Tuendelee kupandisha mziki wa nyumbani juu. Yeah.
Bain Turo, umekuja na naweza kusema CEO wa lebo yenu Kenya Empire, Empire Avenue, anaitwa Sidibe.
Kabisa.
Ya, CDB.
Bwana, karibu sana Sidibe.
Ati nta numwe nzi. Asante sana, asante sana. Nashukuru sana DJ Fani kutupa fursa hii ya kuweza kuja kutangaza kazi zetu na kutangaza muziki wa Burundi na pia vizazi vipya hivi ambavyo unavyoviona. Naam.
Yeah, toka upewe ile jina la Sidibe, we kama wewe umejisikiaje?
I feel good kuongelewa na rais aliyekuwa rais au rais ni kitu ambacho ni cha heshima na kinaheshimisha. Mimi kivyangu kinaniheshimisha.
Kasema kali lakini kasema kwamba hakufahamu.
Kusema kwamba anifahamu the day ile kanifahamu, kwa sababu unajua sio lazima watoto wakujue, unaona, na haiwezekani watoto waweze, kwa sababu mimi najua nina uhakika acha president. Kuna watu wadogo ambao wako Burundi ambao hawamjui Sat B na wako Burundi wapo, na uhakika kama wapo. Sasa hicho ni kitu kawaida, natokana na kitu gani ambacho wewe au mtu huyo anakuwa anafuatilia sana, labda muziki hayafuatilii, lakini president kweli mambo ya muziki si sana, lakini hawa ma president wa zamani, hapana hawa wa sasa, tukisema kuanzia kwa Mzee Nkurunziza, Mungu marehemu hayati, Mungu amlaze mahali pema mzee wetu, na kufuatia kwa huyu, nadhani kwamba wao wanafuatilia sana mambo ya industry ya muziki na vijana wao wanafanya nini katika nchi hii na wana contribute good aje, wana contribution yao ni ipi katika kuendeleza nchi yao.
Yeah. Marehemu. Niamini. Siku hizi uko good kwa Kiingereza mzee baba.
Na try ku learn, na try ku learn English kwa sababu najua sasa hivi najitahidi kwenda kwenye nyingine step ambayo ni international, na lugha ni kitu ambacho kitanisaidia zaidi na kinaweza kikasaidia muziki wetu kutoka nje zaidi.
Yaani ndio unatubadilishia style nini? Idea ya Gacugere ilitoka kwa nani kati ya wasanii wawili?
Gacugere ni nyimbo ambayo niliproduce tu tukiwa nyumbani nyumbani kidogo kidogo, nikawa
Nasema idea sasa, ile idea kuja kati ya wewe na Bain Turo ilikutoka kwa nani?
nimeanza nikafanya kazi afu nikamwita mwambie kijana wangu na nyimbo nataka uniwekee verse hapa. Akakaja akaniwekea verse, nilikuwa tayari nishagonga gonga kidogo kidogo pale na DJ Corona na nishaweka verse na kila kitu, akawa amekuja akachangia my ideas zake na akaweka verse lake. Kama msanii ambaye namwambia nataka nipe collab, akanikubalia collab Bain Turo. Nimefanya collab na unajua wewe mwenyewe unajua Fani.
Yeah.
Tunafanyaga na Dully Sykes featuring Sat B, Sat B Featuring Aslay, Sat B featuring Urban Boys, Sat B featuring Cindy. Si rahisi kupata Sat B featuring msanii ambaye anakuwa hajakuwa katika ile level ambayo anaweza kanitoa chini kanipeleka nyingine, lakini katika potential ya kijana nimeona kitu, na kupitia uvumilivu wake na ujasiri wake nimeona acha nifanye Sat B featuring Bain Turo.
Kuna wasanii wengi wanaoishi kuingia kwenye Empire Avenue. Wewe kama CEO wa lebo hiyo.
Jambo hilo linafahamika sana kwamba kuna kutokana na mazingira ya Empire Avenue ilivyo, lakini kwa sasa tuna kitengo kimoja ambacho kitakuja, tutakiweka tutakapofungua ofisi, kitengo cha kufind yani talent mpya. Lakini bado kwa sasa hatujafungua, lakini very soon nahisi kwamba tutaweza kuweka kila kitu wazi na kuweza kutembelea kata tofauti, mikoa tofauti, kutafuta vipaji ambavyo vina uwezo lakini vipo unlocked tuseme.
Bain Turo kufanya kazi kwenye Empire Avenue, wewe kama Bain Turo unajisikiaje na kipi ambacho mshakipata kupitia lebo hiyo?
Fani, kwanza unanifahamu tokea kitambo. Unajua nilikuwa na fight sana na maisha, pia najituma. Afu unajua kupata mwanga wa kazi yako, unaona mtu anakuteua tu katika vijana. Tuko vijana wengi sana hapa mjini ambao wako na vipaji. Wako na masauti makubwa, wako na vipaji, lakini hiyo chance kaja kwangu. Kwa hicho kwanza sio kitu cha kawaida, nimeridhika lakini sijaridhika kimaendeleo. Ndio maana niko hapa nafanya kazi kwa sana. Sasa mimi nimefurahi sana na nime appreciate tu, ni sio kitu cha kawaida kwangu.
Na kitu gani ambacho kipata zaidi? Yaani unaweza kuambia vijana wengine sasa hivi wako wanatufuata kupitia DFTV 257, unasema mimi sasa hivi ukimwona Bain Turo wa miaka hii na Bain Turo wa sasa hivi kuna kitu fulani ambacho anakizidisha kwenye yule Bain Turo wa zamani.
Yeah. Before kuna mambo mengi nilikuwa sina, lakini kupitiana na kukaa na watu ambao wana uzoefu kwenye game inakufanya na wewe unakuwa kwanza kichwani. Si bila kusema eti mashabiki wala ma hit song hizo tuziache kwanza pembeni, kwa sababu hizo unaweza kufanya hit mwaka mmoja, miaka miwili ukazima kabisa, ukazimika.
Yeah.
Lakini kuna ingine ratiba na uzoefu wa kukaa na watu ambao wamekaa kwenye game, yani ni wakongwe wakubwa sana, wanajua industry ni nini, kimenifanya kwanza niwe na hiyo hatua kubwa sana. Naweza kusema kitu kikubwa ambacho nimepata ni hiyo elimu kubwa ambayo nimepewa na watu wakubwa. Yeah.
Sat B, mafanzi wako unawapaga nini? Kwa sababu ukiangalia sana mafanzi wako ni watu ambao sometimes wanakuwa hata tayari kwa kuingia kwenye mashambuliano kwa sababu yako. Hebu tuibie siri, kitu gani ambacho unasema mimi nafanyaga hivi, maybe kuna msanii yuko anatusikiliza au yuko anatutazama anaweza kusema mimi na wish kuwa na mafanzi like kama Sat B.
Na hisi kwa upande mmoja ni kwamba mimi kwanza ni msanii ambaye nina history. Nimetengeneza history. History yangu ni mtu ambaye ametoka nafasi fulani ambayo haikuwa amazing sana, haikuwa good sana. Na waliniona nilivyokuja mguu wa kwanza kupitia Inkuru y'Ukuri. Wengi wao waliniona. Katika kuniona ni kwamba toka mwaka walioniona, mwaka 2010 walichangia kunilea 2011, 12 mpaka 20. Wameassiste maendeleo yangu. Kila mtu amechangia. Sasa mimi nadhani kwamba wanakuwa wanasema hiki kitu chetu tumekiumilia, tumekitesekea, tumekijenga sisi, tunafaa kukipigania. Ndio maana wanakuwa wapo ready anytime kusema hivi, hiki kitu chetu hiki tulikipigania kitambo, tulikitengeneza, hatufai kabisa wala hakifai kupata trouble yoyote na wakati tupo hapa. Nadhani kwamba ni ndio ule upendo unazidi kuwa upendo, kwa sababu mtu wananifahamu, wananijua, na ndio maana tunajitahidi kutengeneza history na zingine za wasanii wetu. Kama hivi unamuona Bain Turo leo hapa, tuko naye in 10 years, unajua kwamba kila mtu ataweka contribution yake kumlea. In 10 years za kuja atakuwa, najua atakuwa kama atakuwa amefanya vizuri, atakuwa kama mimi to the same upendo mwingi, kwa sababu wanamjua na wanamfahamu.
Bwana Sat B, we kipindi nani video yako inatoka, Gacugere, wengi wameongea wakasema hii video mbona ni ya gharama ndogo, imekaa kama ya kiloko kiloko, au watu unaweza kuwatumia ujumbe gani?
Ndio. Sidhani kwamba video yangu imekaa kiloko, kwa sababu video yangu imekaa kwenye level international, na watu kama hao wapo, lazima wapo, kwa sababu wanatupa changamoto katika muziki wetu, wanatuonyesha kesho tufanye nini. Nadhani kwamba katika music ambayo nimefanya huu mwaka katika video, ile video imenigharimu pesa za kutosha, pesa nyingi. Ukiangalia kwa video vixen tu hao tu wenyewe inachukua laki zaidi ya 4, na hiyo ni budget ya video moja ya mtu mmoja, msanii mmoja hapa kama upcoming. Yeah. Sasa tunachukua tunasema hawa watu kama hawapo katika siasa zetu, kama hawapo maanake wasanii hatutafanya vizuri, na watu wote hawawezi kukuambia kama umefanya vizuri.
Hii game.
Lazima pawe watu ambao watakwambia wame wrong somewhere, na hiyo itakusaidia kukupa wewe changamoto na kuweza kutengeneza vizuri mambo zako. So sidhani kwamba kazi yangu ipo chini, kazi yangu iko very up, na nadhani kwamba asilimia nyingi wamepokea, na nashukuru katika watu wote ambao wamepokea kazi hii, kwa sababu ni kazi ipo international na ni kazi ambayo inajitetea yenyewe, inajiongelea, naweza nikasema hivyo. Naam.
Vitu vitatu ambavyo Sat B anavyogopa kwenye maisha yake.
Namuogopa Mungu, naogopa kufelisha ndugu yangu, kwa sababu watu wengi wanafanya vitu ili kufelisha wenzao. Watu hawapendi wewe usonge upate fani, upate hivi na hivi. Na sasa naogopaga sana kufelisha ndugu. Ndio maana nakuwa sometimes napigana hadi kuonesha watu the right way, kwa sababu watu wengi wakipotea inakuwa si sawa na wakati pako watu wengine ambao wana mawazo mazuri na wanaweza wakaongoza wengine.
Cha mwisho.
Na cha mwisho, kitu ambacho nachoogopa cha mwisho, naogopa kutokuwa na radhi ya kuanzia radhi ya wazazi mpaka radhi za watu tu tofauti, kwa mtu ambayo kila mtu ana avuma, tuseme ana laana tu tofauti, swat kuibia kitu cha mtu, kudhuluma, dhuluma, vitu ambavyo vinafanya mtu anapokaa na kulani, da, yule jamaa anafanyaga hivi. Na katika mambo yote ambayo yameshanitokea kama hayo, huwa mara nyingi naomba msamaha. Na hayo mambo ni mambo nayogopa sana katika ile maisha ya kibinadamu ya kiutu. Ile maisha ya kiutu lazima uwe mtu ambao unaogopa hivyo vitu.
Yeah.
Naam.
Yeah. Kwa watazamaji wa DFTV tuko na Sat B na Bain Turo. Naweza kusema Sat B wengi wanamjua kama Sat B, lakini kwa jina ambalo amepewa na wazazi ni Abubakar Karume. Wengi mlikuwa mnamuitaga Sat B, hamjui kwamba jina lake la ukweli. Unaweza kumuuliza mtu barabarani, uramuzi ndamuzi nka Sat B, lakini kwa yani jina ambalo amepewa na wazazi ni Abubakar Karume.
Ndio. Yeah.
Abubakar jina la Kiislamu.
Na mimi mtoto wa Kiislamu, mamangu Hajati.
Lakini mwezi Ramadhani ukaonekana unapiga show mwezi Ramadhani.
Unajua mimi ni mwanamuziki. Mwanamuziki ukisema uharamu, uharamu ni kazi yote ya muziki.
Yeah.
Na kuna kazi ya kuuza pombe katika dini zetu, kazi ya kuuza pombe, kazi nini, kazi hizi zote za muziki, unaona hizi zinakuwa zinasema kana kama ni haramu, lakini ni kazi ambazo zinatufanya maisha, zinatupa ugali.
Kazi za kuuza mwili.
Sasa kama mimi sijafanya ile kazi, mtoto hapati chakula, hata ile iftari haipatikani.
Ugali.
Ndio maana huwa inakuwa ngumu kuacha kazi wakati unaona some millions zinakuja, alafu wewe ndio.
Lakini kwa kweli Sat B ni Muislamu. Sio kama wengine wasanii kuwahoji nakwambia nipo si, yani anashinda kuonekana yuko upande gani.
Mimi mtoto wa Kiislamu mwanzo mwisho, na najivunia dini yangu kwa sababu naamini kwamba dini yangu ni ya ukweli. Na sijasema kwamba dini ya wengine ni ya uongo, lakini najivunia kwa Muislamu, mtoto wa Kiislamu.
Bain Turo, una mdogo wako ni msanii pia. Kitu gani ambacho unamfanyia ili msupport? Kwa sababu tayari wewe ushafikia kwenye hatua level fulani huku katika lebo, katika 3 au 4 au 2 za lebo kubwa Burundi, Bujumbura. Wewe unamsaidia nini mdogo wako ili aweze kupasua na kimuziki?
Kwanza mdogo wangu tumesota naye kitambo, tunakuwa pamoja na hivi tuko pamoja na nichangia idea, lakini nimemwambia mdogo wangu, mimi niko napambana, lakini na wewe usikae, lakini sijafikia hatua na wewe ya kukusaidia kwa sababu na mimi nasaidiwa, lakini ikifikia right moment ya kumsaidia, nitafanya hivyo, na ni ndugu yangu, ni lazima nimsupport. Yeah.
Bain Turo, DFTV kikupa tuzo uweze kumpa mwanamuziki wa kike wa Burundi, unampa nani? Mmoja tu.
Kila tuzo inakuwa na vigezo, kama kigezo gani hicho?
Kwenye hao waimba R&B unavyomwangalia ni unasema mwanamke kwanza, ili mwanamke uweze kupewa tuzo Burundi lazima kwanza ujitume. We unaonyesha yani kazi zako unazichukuliaje, kwa sababu kuna wasanii anaweza akatoa nyimbo baada ya kuitia YouTube na kuipost Instagram na Facebook, basi anaona kwamba amemaliza. Lakini kuna mwingine unaona anashindikiza promotion, yani unamuona kama akiamka asubuhi hashtag ni zile zile, ni ile ile nyimbo yake, akifanya akifanya, yani ule ana juhudi, anajituma. Wewe utampa nani?
Kwanza mabinti zetu wote wanafanya kazi na pongezi kwao, wanajitahidi kupush kwa nguvu zao, kwa uwezo wao, kwa sababu ukibana hicho kigezo, kuna wengine watu mashallah wamepewa huo uwezo wa kujipush. Hatuwezi tukatia nyuma wale wengine hawana uwezo, labda na wengine wangekuwa na uwezo wangejipush. Lakini mimi na appreciate kila mtu ambaye anafanya fresh, anajipush, na naweza nikasema hao dada zangu wote wote ni wa hard workers. Mimi naona kama ningepata tuzo ningewapa wote tu. Yeah.
Baada ya mzee wako kufariki, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake pahali sahihi.
Amin.
Baada ya kufariki sasa hivi unaonekana ndio usanii umepea zaidi, yani umetasua, umekwenda kwenye level nyingine. Nyumbani madha na watu wengine wanakuchukuliaje?
Kwanza historia imeanza, mi kuanza mziki wazazi wakupenda, wazazi wamepinga kwa sababu nilikuwa nasoma somo la 8, nilikuwa bado mdogo, hawakusupport. Lakini baada ya hapo wakaanza kunisikia redioni kidogo hivi wakasupport. Ina maana kama before mzee wangu kufa alikuwa shani support, alikuwa ni big supporter wangu na mama yangu pia, kwa sababu hata kwenye show zangu pia zote mnaona familia yangu inakuwa iko pale. Ina maana sasa wazazi wangu wananisupport na pia kila siku mother ananiombea dua ili niweze kasonga mbele. Kwa hiyo sasa niko good na mother na pia na support.
DFTV. Tunda Juhudi.